Za kawaida zilisimama kufuatia maandamano dhidi ya serikali. Mambo yalikuwa tofauti zaidi hii leo, Wakenya wengi wakifurahia mazingira bora ya kazi licha ya hofu ya maandamano ya Gen Z. Na kama mwanahabari wetu Mike Kaguongo anavyotuarifu, baadhi ya watetezi wa haki za binadamu waliibuka baadaye alasiri kuandamana kwa kile walisema ni makumbusho ya walioaga dunia kwenye maandamano ya kusababisha kukamatwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi, huku polisi wakirusha vitoza machozi kutawanya waandamanaji hao.
Mapema hii leo, shughuli za uchukuzi katikati mwa jiji kuu la Nairobi ziliendelea bila mtafaruku wowote, maduka mengi yakisalia wazi licha ya uvumi wa maandamano ya Gen Z. Wafanya biashara hao walioonekana kustareheka walionyesha hasira zao dhidi ya maandamano ya awali walioyaita kizuizi kikubwa cha ukuaji wa uchumi.
So we are feeling it, and we would wish that businesses are not closed down. We would wish we don't demonstrate, but when you don't have any other way you can be listened, then demonstrations remains the only way you can call your leaders to really do what they are mandated to do.
Tungetaka kusema tunapenda Kenya, na ndiposa rais alisema enough enough. Hatuwezi kuwa tunaenda kwa barabara daily, lazima tumpe time at least, hata yeye matakwa yenye anataka kutufanyia at least tuone, juu people are tired na hizi maandamano.
Kujenga ni kazi, lakini kubomoa ni siku moja. Tusibomoe nchi yetu kwa sababu ya matakwa ya mtu.
Katika juhudi za kuunga mkono familia za waliouawa na ukatili wa polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali, mwanaharakati Boniface Mwangi hapo jana alitoa wito kwa Wakenya kuandamana kwa wingi hii leo wakiwa na maua na bendera ya taifa. Na ilipofika saa 8 alasiri, Boniface Mwangi, Kasmuel McOure na Hussein Khalid wa Haki Afrika wakaongoza maandamano hayo wakiwa wameshika misalaba yenye majina ya mashujaa waliofariki na wakiwa wamevalia shati nyeupe na bendera za Kenya, wakiashiria mshikamano wao na familia za marehemu. Waandamanaji hao walibeba jeneza jeupe. Maafisa wa polisi ambao walitumia muda wao mwingi kula gumzo, kujivinjari na kupekua mitandao ya kijamii kwenye magari yao, waliibuka na kufyatua vitoa machozi wakiwatawanya waandamanaji wa amani. Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini imesema idadi ya Wakenya waliotekwa nyara imeongezeka kutoka 62 hadi 66, huku jumla ya waandamanaji 47 zaidi wakikamatwa. Kulingana na KNCHR, Wakenya 27 zaidi wamejeruhiwa wakati wa maandamano na kufanya jumla ya Wakenya 601 kujeruhiwa. Jumla ya vifo 60 vimeripotiwa hadi sasa. Kukamatwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na kuingia mitini kwa mwanaharakati mwenza Hussein Khalid kulisababisha waandamanaji wengine kuingia mitini vilevile, wakiwaacha wafanyi biashara katikati mwa jiji la Nairobi wakiendelea na biashara zao kama kawaida. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.